TARI Salasala.
Okay, labda nianze kujitambulisha. Ninaitwa Meshack William Makenge, ni kaimu mkurugenzi wa kituo cha TARI Ilonga. Lakini tukiwa hapa Nane Nane tuna vituo vyote vya TARI vimekutanika mahali hapa. Tuna kituo cha TARI Dakawa, TARI Ifakara, TARI Mlingano, TARI Mikocheni, TARI Kibaha na TARI Mlingano pamoja na TARI Ilonga. Tuko hapa tunafanya shughuli mbalimbali ambazo tumetengeneza teknolojia kwa majukumu yetu kama TARI. Tunatengeneza teknolojia mbalimbali ambazo tunazipeleka kwa wakulima ziweze kumsaidia mkulima. Kituo chetu cha TARI Mlingano wanafanya tafiti za afya za udongo kwa ajili ya kuweza kuangalia hali ya udongo jinsi ilivyo, na kwa kufanya hivyo wameweza kuchora ramani mbalimbali, ramani za kitaifa, ramani za mikoa na ramani ambazo zinasaidia wadau mbalimbali kwa ajili ya kuweza kuwashauri viwango ambavyo vinaweza vikawekwa kwenye mbolea. Na tuna mashine mbalimbali ambazo zinaweza zikarahisisha shughuli kwa mkulima kwa ajili ya kuweza kupima afya ya udongo. Lakini teknolojia nyingine ambayo tunayo, tuna teknolojia ya mahindi mbalimbali, mbegu za mahindi. Tuna mbegu za mahindi chotara, tuna mbegu za mahindi chavua huru, na hizi mbegu zote tulishazitoa kule TOSCI, zinatumika tayari kwa ajili ya kibiashara, na ni mbegu ambazo zimezingatia mnyororo wa thamani kwamba watu wanaweza kutumia kwa ajili ya viwanda, kwa ajili ya vyakula vya binadamu, na mahindi haya ndio mazuri kwa ajili ya kuweza kupeleka nje ya nchi. Na pia tuna mahindi ambayo yanaweza kutumika kwa ajili ya vyakula vya mifugo, kutengenezea vyakula vya mifugo. Kwa hiyo kwenye mnyororo wa thamani karibia kila mkulima anaweza akapata ajira kidogo pale. Lakini tunazo mbegu za mtama, uwele na ulezi, mbegu ambazo sio rahisi kupata kwenye maduka ya pembejeo, lakini kama TARI tunazo mbegu aina hiyo ambazo zinaweza kuwasaidia sana wakulima. Na ukiachia mbegu za mtama, uwele na ulezi, tuna mbegu za mpunga, mpunga wa ukanda wa juu na mpunga wa ukanda wa chini. Na hizi mbegu tayari zimeshaanza kusambazwa kwenda kwa wakulima. Lakini tuna kitengo cha mazao ya mizizi, jamii ya mizizi, tuna maana viazi vitamu pamoja na mihogo, aina tofauti tofauti ya mbegu za mihogo na mbegu za viazi ambazo zinasaidia sana kwa ajili ya wakulima. Pia tunazo mbegu za viazi ambazo tunaita viazi lishe ambazo zinasaidia sana tatizo la njaa iliyojificha, hidden hunger, kwamba unaweza ukala tu kwa ajili ya kuweza kupata wanga au kushiba, lakini kule ndani kuna virutubisho ambavyo ni vya msingi sana kama vile madini ya chuma, unaweza ukapata kalsiamu, ukapata zinki. Vile viazi vimezingatia mambo kama hayo. Lakini tuna mbegu za mazao jamii ya mikunde. Tuna mbegu za dengu, soya, kunde, choroko, mbaazi ambazo ni mbegu bora, zimezingatia pia ikolojia tofauti. Nchi yetu ni pana sana, kwa hiyo tumezingatia zile mbegu wakati tunazitengeneza, zimezingatia ikolojia tofauti tofauti. Lakini mbali ya hapo tuna teknolojia ya tunaita biotechnology au bioteknolojia ambayo sasa inatusaidia sana kwa ajili ya kuweza kufanya tafiti zetu zichukue muda mrefu. Badala ya kupata mbegu mpya kwa muda wa miaka 7, zile mbegu sasa tunaweza tukazitoa mbegu mpya kwa muda wa miaka 3 kwa kutumia vinasaba ambavyo vinapitia kwenye mashine za PCRA. Baada ya kuona tabia ambazo ziko kule kwenye mimea, ni kwamba unaweza sasa ukapata mbegu mpya, ukatengeneza mbegu mpya ambayo itatumia muda mfupi. Lakini tuna jukumu pia la kuweza kuzizalisha mbegu, seed multiplication. Tunatumia njia mpya ya tissue culture, tunazalisha kwa njia ya chupa. Kwa hiyo unajikuta kwamba mbegu chache zinapatikana kwa muda wa miezi 3 mpaka 6 zinafikia wakulima. Tofauti tungeweza kulima shambani, tungeweza kutumia muda mrefu sana. Kwa hiyo teknolojia hiyo tunaitumia kwenye mimea ya mihogo, viazi pamoja na zao la mkonge. Pia tunatumia tissue culture kwa ajili ya kuweza kuzalisha hizo mbegu tofauti tofauti. Lakini tunacho kitengo cha mazao baada ya mavuno.
Post harvest ambacho sasa kinazingatia na kinajaribu kuondoa upotevu wa mazao baada ya mavuno. Unaweza ukakuta mtu amevuna mahindi yake zimedondoka punje 6 kwenye mstari mmoja, lakini kwenye eka unaweza ukakuta debe zima, kwenye hekta nzima na kwenye eka nzima unakuta tani imepotea. Lakini hata ghalani pia kuna upotevu unatokana kwa ajili ya kutokujua labda kuhifadhi vizuri, wanahifadhi na unyevunyevu, baadaye unapata matatizo ya sumukuvu ambayo sasa anaweza akaleta matatizo kwenye afya na upotevu wa vyakula. Kwa hiyo pia tunacho kitengo hicho cha mazao baada ya mavuno kinatengeneza product mbalimbali, tunaongeza uthamani wa mazao. Kwa hiyo tuna bidhaa mbalimbali zimetengenezwa na mazao ya mtama, mazao ya mbaazi na mazao ya viazi. Kwa hiyo tuna mikate, tuna mandazi, tuna biskuti ambazo zimetengenezwa na mazao kama haya. Lakini pia tuna kitengo cha horticulture na kinashughulikia mboga pamoja na matunda. Kwa hiyo tunazo mbegu mbalimbali ambazo tumepanda. Mwisho kabisa, tumekuwa tukilaumiwa kwa muda mrefu kama TARI au watafiti. Tunazo teknolojia nyingi lakini haziwafikii wakulima. Siku hizi tuna kitengo cha uhaulishaji wa teknolojia, technology transfer. Kitengo hichi kinachukua teknolojia ambazo tumezizalisha, kinapeleka kwa wadau mbalimbali kwa kuzingatia mnyororo wa thamani. Na hiki kitengo kina wafanyakazi wa kutosha wenye elimu tofauti tofauti na wanafanya kazi kwa kuzingatia weledi wote, na tunashirikiana pia na wadau wengine kwa ajili ya kuweza kufanya shughuli hizi. Tunajua kabisa bila kuwa na washirika wenzetu ambao tunaweza tukashirikiana nao hatuwezi tukafika mbali. Kwa hiyo tunao wadau wengine kama IITA, kama MEDA na wakulima kwa jumla, tunafanya wote kwa ajili ya kuhaulisha hizi teknolojia ziweze kuwafikia wadau kule zinakotakiwa na kwa ajili ya kufikia uchumi wa kati na serikali yetu ya viwanda. Kwa hiyo tunao watafiti wetu, mkipita kwa watafiti mmoja baada ya mwingine anaweza akaelezea teknolojia ambazo nimezisema kwa ufupi. Asante sana.